Karibu wapenzi watazamaji, niweze kuwapasha na kuwafahamisha yale yote ambayo yametendeka. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Kama kuna support ambayo unaweza ukanipea ni kupiga subscription, ubonyeze kengele. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kupiga kituo hichi jeki. Asante sana Bwana Cosmas Kituva kwa yale ambayo umeweza kuyafanya. Mwenyezi Mungu akubariki. Ladies and gentlemen, Rais Ruto ameweza kupata habari mbaya kutoka mahakamani. Kipindi ambapo rais yuko kwenye ziara ya rubaa za kimataifa, mahakama ya High Court imeweza kupiga breki jopo ambalo Rais Ruto aliweza kuunda ili liweze kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Siku chache baada ya Rais Ruto kupiga kelele na kusema kwamba wabunge wamekuwa wakiomba hongo ili kuweza kupitisha miswada mikubwa katika serikali ya Bwana Ruto, hivyo basi kitu ambacho kiliweza kumbidi kuweza kuunda jopo, kuweza kuunda kamati ya wale ambao watakuja kuchunguza ufisadi, na kisha akaweza kuweka afisi yake, akaweza kuweka executive iweze kuwa ndio ya mwenyekiti ama mwenyekiti aweze kutoka executive. Mkenya ameelekea mahakamani na kuweza kusimamisha lile jopo, ile kamati isianze uchunguzi wa wafisadi katika taifa letu la Kenya. Kulingana na Jaji Bahati Mwamuye katika uamuzi ambao ameweza kutoa Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa Agasti mwaka 2025, aliweza kusimamisha kwa muda jopo hilo lisije likaingia mamlakani kuanza uchunguzi rasmi. Hii inatokea baada ya Mkenya mwenye ni kutoka kaunti ya ama kutokana na Mkenya ambaye aliweza kuwasilisha kesi mahakamani mwenye anaitwa Magare Gikenyi kuweza kuhakikisha kwamba jopo hilo linasimamishwa. Magare Gikenyi waliweza kushirikiana na Wakenya wengine watatu kisha wakawasilisha kesi mahakamani. Je, mbona Magare Gikenyi wakishirikiana na Wakenya wengine watatu ama na mashirika mengine matatu yamewasilisha kesi katika mahakama ya High Court ili kuweza kusimamisha jopo kamati ambayo iliweza kuandaliwa na Rais Ruto kuchunguza wafisadi katika taifa letu la Kenya? Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kwa mara nyingine, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Sababu number 1, Wakenya hao ambao wamewasilisha kesi mahakamani wanasema kwamba Rais Ruto alichukua kazi ya EACC na akaweza kuipea jopo kamati ambaye aliweza kuunda kuchunguza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Katika taifa letu la Kenya kuna shirika ambalo linachunguza ufisadi la Ethics Anti-Corruption Commission, EACC. Hilo ndilo jopo ambalo limeweza kupewa kazi kuchunguza kisha kupeana mapendekezo ni kitu gani ambacho kitafuata. So kulingana na hawa ambao wamepeleka kesi mahakamani, wanasema kwamba Rais Ruto angenyang'anya EACC kazi yake kwa sababu EACC ndiyo imeweza kupewa kazi ya kuchunguza. Mbona tena uweze kuunda jopo lingine, kamati nyingine iweze kuchunguza ufisadi, hamuoni EACC itaenda kukaa bila kazi? Kwa sababu ndio umeweza kuapisha hili jopo, hii kamati imeingia mamlakani kuanza uchunguzi wa kuchunguza wale wote ambao ni wafisadi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Lakini sasa kipindi ambapo kamati hii, jopo hili linachunguza, EACC ambayo imeweza kupewa mamlaka kikatiba kuchunguza ufisadi, kumaanisha kwamba itakosa kazi ya kufanya. So hiyo ilikuwa ni kunyang'anya EACC kazi, na ndio maana Wakenya hawa walienda mahakamani kuweza kusimamisha ili jopo. Number 2, the petitioners went ahead to term Ruto's formation of the multi-agency team as imaginary hot air mileage powers, claiming that the constitution was clear on the limits of the executive's power. Kulingana na hawa walalamikaji, wanasema kwamba rais ameweza kuwekewa vikwazo, kile ambacho anaweza kakifanya na kile ambacho hawezi akakifanya. So yeye hawezi akachunguza jopo, hawezi akachagua jopo liende kuchunguza ufisadi. Kwa nini? Hawa walalamikaji wanasema kwamba hata yeye mwenyewe William Ruto ni fisadi mkubwa, kwa sababu pesa ambazo zinatumika kuweza kuempower economic empowerment, hizi zenye unaona Kindiki anatoa hapa nje ni za ufisadi. EACC Citizen, pesa zimekuwa zikiporwa kutoka pale, wabunge wamekuwa wakihongwa, majaji wamekuwa wakihongwa. So Ruto yeye mwenyewe ni fisadi mkubwa, hawezi akaunda jopo liweze kuchunguza ufisadi, na hana mamlaka ya kuweza kuunda jopo liweze kuchunguza ufisadi, ili hali yeye mwenyewe ni mtuhumiwa, analaumiwa kwamba amekuwa akihusika kwenye ufisadi. Namba 3, walalamikaji wanasema kwamba katika kamati ambayo Rais Ruto aliweza kuunda, jopo ambalo Rais Ruto aliweza kuunda liweze kuchunguza ufisadi, Rais Ruto aliweza kufeli kwa kuweza kujumulisha Central Bank of Kenya pamoja na ODPP, afisi ya Director of Public Prosecution, na kisha afisi ya National Intelligence Service. Na nielewa? So Wakenya hawa wanalalamika, mbona Rais Ruto aliweza kujumulisha Central Bank of Kenya kwenye jopo, kamati ambayo itaenda kuchunguza hawa wafisadi? Mbona aliweza kuhusisha National Intelligence Service ambao kazi yake ni kuchunguza na kuweza kupeana kitu ambacho kinaitwa intelligence information na wala sio kuanza kuchunguza mambo ya ufisadi? Na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka, kazi yake mkurugenzi wa mashtaka ni kuweza kusubiria EACC iweze kumpea barua imwambie kwamba mtu fulani ni fisadi, mfungulie mashtaka. Mbona ameweza kumuingiza kwenye jopo ama mbona ameweza kuingiza hii afisi kwenye jopo la kuweza kuchunguza wale ni wafisadi? Hiyo ndio iliweza kufanya sababu nyingine wakaelekea mahakamani. Namba 4 na ya mwisho, walalamikaji wanasema kwamba they also raised the concerns over the funding of the multi-agency team, claiming that it was clear that the government was intended to finance the team with the taxpayers' money. Unasikia walalamikaji wanasema kwamba wanajua serikali ingetumia pesa za mlipa ushuru kuweza kulipa hii kamati, hili jopo ambalo Rais Ruto alikuwa ameunda na kuweza kupea mamlaka kuchunguza ufisadi. Kwa nini?
Walalamikaji wanasema kwamba kuna afisi ya Ethics and Anti-Corruption Commission ambayo imeweza ama ambayo inalipwa pesa kikatiba, ambayo inalipwa pesa kila mwezi na mlipa ushuru. Na hivyo basi itakuwa ni kinyume na katiba ya Kenya Rais Ruto kuweza kuunda jopo lingine kuchunguza ufisadi na hilo jopo liweze kulipwa kwa mara ya pili, kipindi ambapo kuna afisi ya EACC ambayo inalipwa kikatiba kuweza kuchunguza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Hizo ndizo sababu ambazo zinafanya ama zimeweza kufanya walalamikaji wamepeleka kesi mahakamani. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na hili? Walalamikaji wanasema kwamba William Ruto anaenda kutumia pesa za mlipa ushuru kipindi ambapo kuna afisi ambayo imeweza kupewa kazi ya kuchunguza ufisadi. Namba 2, wakasema kwamba William Ruto alikosea kwa kuweza kujumlisha Central Bank of Kenya, kuweza kujumlisha afisi ya mkurugenzi wa mashtaka na kuweza kujumlisha National Intelligence Service kwenye kamati ya kuchunguza institutions ambazo ziko na kazi zao, sio za kuweza kuchunguza. Na vile vile wakasema kwamba kikatiba Rais Ruto hana mamlaka kuweza kuunda jopo kuchunguza ufisadi kipindi ambapo yeye ni mfisadi mkubwa. Namba 4 na ya mwisho wakasema kwamba Rais Ruto angenyang'anya EACC kazi yake. Hiyo ndio sababu ama hizo ndizo sababu zimeweza kufanya walalamikaji wakaelekea mahakamani. Je, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki.